Wa kiuongozi na weledi wa kimpira ndio utawale. Mimi unajua hapa nimezungumza kama mshabiki, sasa siwezi nikazungumza mambo mengine, lakini kama mshabiki nachukizwa na fujo zinazoendelea katika mpira wa miguu. Yaani nachukizwa. I'm not happy.
Mheshimiwa, Umezungumzia swala la waamuzi. Unaona wakishusha thamani ya soka letu kwa maamuzi ambayo wanafanya?
Exactly, mpira wa miguu nimesema hapa ni kitu cha gharama sana. Hata hii timu ya Biashara imesafiri kutoka kule, hata kama wanapata subsidy, lakini wamepata gharama kuzileta timu zao hapa. Tunachotegemea ni kwamba wachezeshaji, na hapa sisemi kama labda alimpendelea Biashara ama alimpendelea Yanga. Ninachosema kama mpenzi wa mpira wa miguu, kinachofanyika namna hii kinapoteza hata ladha. Umeona, inapoteza ladha ya mpira wa miguu. Mimi kampuni yangu inadhamini timu kubwa hapa mbili. Sasa tunavyoona yawezekana wakajitokeza wadhamini wengine wengi tu wanaweza wakajitokeza, kwa sababu wanaona kwamba ligi hii inaweza ikasaidia katika shughuli zao za kibiashara. Lakini uchezeshaji wa sampuli hii unaondoa, una water down.
Mnaelekea katika michuano ya Mapinduzi Cup, Yanga mkiwa bingwa mtetezi. Mna lipi la kusema na matarajio yenu kwa msimu huu?
Kama Young Africans, wewe unatarajia mimi nitasema nini? Yanga wanakwenda kushinda ngoma hii. Hii ngoma wanakwenda kushinda. Yaani ukiniuliza habari ya Yanga kwenda kucheza, mimi nakwambia Yanga wanakwenda kushinda Mapinduzi Cup.
Kwenye mwenendo wa ligi, kwenye mwenendo wa ligi.
Kwa usajili
Napo unaiona Yanga ikitoa ubingwa msimu huu kwa namna ambavyo ilivyo?
Sasa mzee, saa nyingine unamuuliza mtu swali ambalo mimi nafikiri nitakwambia Yanga haitashinda. Mimi najua Yanga ndio kwenda kuwa bingwa wa Tanzania.
Kwa hiyo unamuondoa Simba kwenye kinyang'anyiro?
Simtaji huyo, mimi simtaji huyo, naziondoa timu nyingine zote. Kama mpira utachezwa vizuri, kama mpira utachezwa vizuri na mpira utachezwa kwa sheria zile ambazo zinazotawala mpira wa miguu, hakika Young Africans wanakwenda kuwa mabingwa.
Kwa maingizo mapya mheshimiwa ambayo ameingiza katika Yanga Africa Showboy.
Mimi nakwambia Yanga, kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu wana fighting spirit. Unajua ile goli lilivyoingia, goli la kwanza limewatoa katika mchezo. Na ni timu chache ambazo zinaweza zikafungwa halafu zikafanya kitu wanaita comeback. Ni watu wachache sana. Labda wapewe penalty ya kusaidiwa kama tulivyoona baadhi ya sehemu. Lakini kwa ile kuhangaika kabisa inahitaji utulivu sana. Yanga baada ya kufungwa pale walikosa utulivu kabisa. Lakini nawapongeza kwa sababu baadaye walikuja kurudi mchezoni. Na tumeona Biashara walikuwa wanachelewesha sana mpira, lakini baada ya kufungwa haikuwa vile. Mimi nitarajia wangeendelea kuchelewesha mpira. Kama ndio strategy zao wangeendelea kuchelewesha mpira. Lakini kubadilisha maana yake walikuwa wanafanya kusudi kuchelewesha mpira tangu mwanzo. Asanteni sana.